Ufikapo nyumbani kwake Teresia Wairimu eneo la Makuyu, kaunti ya Murang'a, hautahitaji kuelezwa kuwa anahangaika kuwashughulikia wajukuu wake sita. Katika nyumba yake ndogo analazimika kukaa na wajukuu wake baada ya mama yao kutoroka wiki 3 zilizopita.
Mimi hawa watoto sita ndio nakuaga naye kuwasaidia ile vitu naona.
Mtoto kitinda mimba ambaye ana umri wa takriban mwezi mmoja anaugua na anahitaji matibabu ya dharura.
MOH wa Maragua Hospital to take an initiative ya kuangalia huyo mtoto, hata kama ni maziwa apewe zile chanjo ambazo zinastahili, na hata kama inawezekana the well wishers wakuje wachukue huyo mtoto na waweze kumpeleka katika children's home.
Hali hii ndiyo imemlazimu mfanyabiashara mmoja eneo hilo kutoa msaada wa vyakula na bidhaa nyingine.
We are here today basically because we want to ensure that each and every Maragua resident has got his right or her right to be serviced, to given services, and every that entails to her or herself.
Wakati huo huo, wakazi wa Pokot Magharibi wamehimizwa kufika hospitalini ili kupimwa ugonjwa wa kifua kikuu ambao unawaathiri wenyeji wengi eneo hilo. Wengi hugundua ugonjwa huo wakiwa wamechelewa na hata baada ya kufariki bila kusaka matibabu. Mbunge wa Kacheliba Mark Lomunokol amewahimiza wakazi kupata matibabu kwa haraka kwani ugonjwa wa kifua kikuu una tiba.
Coupled with the kind of hygiene and the environment, a lot of people could be infected and affected with TB. It is for that reason that naomba wakaaji wa Kacheliba constituency wajitokeze kwenda wajipime ili kupata kufahamu hali yao, pia pamoja na kujua hali yao ya HIV, because hizi vitu zinaandamana pamoja sangine.
Kwingineko katika kaunti ya Kajiado, wakazi wa kijiji cha Enkongu wanafurahia maji safi baada ya kuchimbiwa kisima na shirika la Water for Life.
Amu haina chumvi, amu ile tulikuwa tunakunywa ilikuwa na chumvi. Sasa tulipotolewa hii ni watu ndo wanakunywa, si ng'ombe. Si ndio tunakunywa. Amu ng'ombe inaenda inang'arua, mbuzi inakunywa hii tu ikitaka.
Mradi huu utawafaidi kina mama na watoto ambao wamekuwa wakisafiri mbali kutafuta maji ya matumizi ya nyumbani na mifugo.
The problem of keeping the school clean and having enough water for students to use for lunch and for drinking in the course of the day was all a problem. Kids had to run out to the swamp to go collect water.
Mradi huo unatarajiwa kuenezwa katika maeneo mengine ya kaunti ya Kajiado. Doreen Katwai, QTV.